Ama kweli aliyesema penye mamia pana mara mia hakukosea, na palipo na kusanyiko la watu wengi hapakosi migogoro. Wazambuli sio watu wa mchezo mchezo. Agasti 6 ya mwaka wa 1945 Wazambuli walifanya yao bwana. Ama kweli dunia haina huruma. Na maelfu ya watu walipoteza maisha da mpaka mioyo ya watu ikatetema. Wakati huu ndo vita ya pili ya dunia ilikuwa ikielekea ukomo, na mioyo ya watu ikaanza kufarijika, wengine wakaona angalau tumaini jipya linakuja. Halaula, ni kweli kabisa, karibu na nyumbani ni eneo la hatari. Mambo yakavurugika kabisa, amani ikatoweka tena. Vilio vya uchungu vikatanda katika nchi ya Japani, watu wakaomboleza, wanawake kwa wanaume wakahuzunika. Bomu la nyuklia lililopewa jina la Little Boy likabeba uhai wa maelfu na maelfu ya watu katika mji wa Hiroshima na Nagasaki. Watu 140,000 wakapoteza maisha katika mji wa Hiroshima na wengine 36,000 wakaangamia katika mji wa Nagasaki. Sio hao tu, watu wengine waliokadiriwa kati ya 70,000 mpaka 100,000 walifariki baadaye kutokana na madhara ya bomu hilo la nyuklia. Lakini Wakalidayo wenye vichwa vigumu mpaka leo hii wanaendelea kumwamini Mzambuli kuwa ni mtu mzuri kwa misaada midogo midogo anayowapatia ili kuwafumba macho, basi wanamwona mtu wa maana. Elimika wewe Mkalidayo. Ilipofika Agasti 15 iliyokuwa siku ya sita baada ya kipigo hicho cha kutisha, Japani akasalimu amri na kusaini mkataba rasmi Septemba 2 wa kuachana na vita hiyo. Na muhenga aliyeanzisha msemo usemao la kuvunda halina ubani hakukosea kabisa. Madhara ya bomu hilo yakaiathiri Japani mpaka leo. Miji ya Hiroshima na Nagasaki ikawa majangwa, ikawa miji ya kutisha, lakini baadaye ikajengwa upya. Baadhi ya majengo yakaachwa kama historia ya kipigo hicho. Ewe kichwa ngumu unayemwamini Marekani kwa kudanganywa na misaada, ukumbuke kwamba Japani hatokaa sahau kipigo hicho. Usisahau kwamba huyu Mzambuli ndiye aliyehusika kuondoa ladha ya bara la Afrika, kutupandikizia mila potofu, kututoa katika hali yetu ya kawaida. Ni huyu huyu Mzambuli unayemwamini leo. Basi bwana, tuachane na hayo. Basi miji ya Hiroshima na Nagasaki ikajengwa tena upya, na huu ndio muonekano mpya wa miji hiyo iliyoharibiwa na Mzambuli bila huruma. Imeandaliwa na Mr. Joe. Mimi ni Magoma Junior, msomaji wako. Unaweza ukanifollow Instagram kwa jina la Magoma Junior, Facebook Magoma Junior na hata Twitter Magoma Junior.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa video nzuri na bora kama hizi.